Faida ambayo tunapata kwa msalaba kweli ni kubwa zaidi ya vile tunavyofikiria. Ya kwanza, Jesus became a ransom, akawa sadaka kamili. He became, akakuwa sadaka timilifu iliyotosha sisi wanadamu kuokolewa. A ransom is something that is given to redeem. Sadaka iliyotosha. Waanglikana wanasema kwamba amefanyika sadaka iliyotosha timilifu iliyokubalika mbele za Bwana na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. So on the cross, Jesus, Yesu akawa sadaka, alitolewa akawa sadaka kamilifu, sadaka ambayo inaokoa, sadaka ambayo inaweza fanya mambo makubwa. Kulingana na the book of Matthew chapter 20, the book of Matthew chapter 20 verse 28. Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve, and he gave his life as a ransom for many. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anasema ya kwamba hakuja kutumikiwa, lakini alikuja kutumika na akatoa kuwa sadaka timilifu iliyokubalika mbele za Mungu. So what really happened on the cross is that Jesus became akawa sadaka, alijitoa kama sadaka ili mimi na wewe tupate kuokolewa. He paid the price of our sin. He paid it all. And that's why he said on the cross, it is over. Bwana Yesu asifiwe sana. He said on the cross, it is over. Meaning, I have already paid. You are no longer slaves of sin. Number two, he became a redemption, or he redeemed us. Alitununua. According to the book of Galatians chapter 3 verse 13, he bought us from slavery. You are free from all bondage of sin because through the cross Jesus became the redemption. Alikuja kuokoa. He came to redeem. Unakuanga na bonga points. Unaambiwa redeem your bonga points. Bwana Yesu asifiwe sana. So on the cross Jesus became a redeemer. He came to redeem us. He bought us. Tulikuwa twastahili kuwa wenye dhambi ambayo wanauawa na wenye kulipia dhambi zao, lakini Yesu msalabani alikuja kutuokoa katika hali hiyo ambaye yeye mwenyewe amekutuokoa katika hali ambaye tulikuwa tulipie